Karibu kufuata redio na televisheni ya Iyamba TV mahali popote mnapotusikiliza katika dunia yote mzima. Hapa tunapatikana katika mji wa Goma, jimboni Kivu ya Kaskazini. Mimi ni Moses Mumbere, mtangazaji wako, na naendelea kupata kuwashukuru wale wote wenye kupata kufuata vipindi vyetu pamoja na habari zetu kutoka redio na televisheni Iyamba TV. Na kisha kupata kuorozesha wahami wazee pia pamoja na mayatima na wale wasiojiweza katika kempi la Mugunga, ilibidi kupata kwenda kwenye kempi hilo kutoa msaada huo ambao uliweza kupata kukusanywa na kanisa la Eglise Evangelique de Jésus-Christ Le Beau Berger lipatikanalo nchini Canada ndani ya muji wa Halifax, ili kufikishia msaada huo kwa wahami hao. Nikiisha kupata kufanya hali ya soko kwenye Birere na kwenye maduka mbalimbali ndani ya fungo hilo, mliweza mkapatikana nguo za wamama, viato vya watoto, Kotex kwa wale wamama na pia chumvi. Hapa tuliweza basi kupata kuwakusanya wamama hao makusudi waweze kupata msaada huo uliotolewa na kanisa hilo kutoka nchini Canada, na tuliweza basi kupata kuwapokeleza na kuelekeza wale wote walioorodheshwa wakiwa idadi ya watu 500 kwa ajili ya kupata msaada huo. Na hivi tufuate namna gani mambo hayo yaliweza kupata kupitika hapa mjini Goma katika kempi la Mugunga.
Sisi ni waandishi wa habari wa Iyamba TV. Kituo chetu kikubwa kinapatikana Bukavu, Uvira, lakini tunafuatilia mambo ya vita ambayo yanapitika katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na kuona namna gani wale ambao wanatusikiliza katika dunia yote mzima wanakuwa kupata kufata habari ambayo tunawapatia kupitia ninyi ambao mnakuwa wahanga. Ndio maana tumekwisha kuweza kusaidia wamoja wahanga katika kempi la Lueshe na penginepo, lakini kwa sasa tulipenda tufike hapa Mugunga kuja kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, wamama wajane, watoto mayatima, wamama wenye mimba na kadhalika. Lakini sisi si ONG ama sisi si kikundi cha kupana misaada. Hapana, sisi ni waandishi, kisha kutoa habari dunia yote mzima inafuata, alafu wale ambao wanatusikiliza kwenye TV Iyamba wanatuma kitu kidogo kwa ajili ya kuwafikizia ninyi wahanga wa vita. Ndio maana tuko hapa na mkuu kiongozi ambaye atakuwa wa kwanza kutuambia neno. Jina ya wale ambao waliotuma msaada ni kanisa moja ambayo inaitwa Eglise Evangelique de Jésus-Christ Le Beau Berger ambayo inapatikana Canada katika mji wa Halifax ni Canada. Alao ndio waliweza kuchanga mchango kidogo kidogo makusudi kuweza kuwafikizia wale ambao wameweza kuandikwa mbele ya nyakati, watakuwa ni 500, lakini kama utaweza kusikiliza jina lako utapata msaada huo. Kama hautaweza kusikiliza jina lako basi ni polepole. Mungu kuna mara siku zingine ataweza kusaidia kwa ajili na wewe siku zingine uweze kupata msaada. Alafu tuko hapa na mkuu kiongozi wa kata la Mugunga ataweza kutia neno moja kabla hatujaweza kugawa msaada, sababu ni yeye anawakilisha rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mahali hapa. Asante mzee.
Asante sana. Mimi sipo kiongozi wa kata, na wakilisha kiongozi wa kata, chef de quartier.
Asante.
Mimi ni katibu mwandishi wa kata. Donc ile ni sahihisho kwa ile jambo. Tunasema asante sana, asante kwa hii mradi mnafanya, na asante kwa hii msaada kidogo mnaletea wenzetu wakimbizi wahanga wa vita. Tunashukuru sana Iyamba Lyetu TV kwa hii msaada. Tunashukuru aussi ba partenaire yake wenye walikusanya kidogo kidogo, ita Eglise Evangelique de Jésus-Christ Le Bon Berger inayopatikana huko Canada.
Canada.
Donc tunawashukuru na aussi tuna lancer message kwa dunia yote, kwa watu wote wa roho mzuri kukuya saidia hii probleme wa watu wahanga wa vita, wakimbizi, puisque shida ni za mingi sana. Donc tunashukuru na isikuwe mara ya kwanza wala ya mwisho. Tuendelee tusaidie, tuone kama hii probleme itaisha namna gani na watu watajipata namna gani, puisque shida ni za mingi, njala iko mingi, hakuna nyumba, shida ziko za mingi kabisa. Tuungane mkono, tupige hodi huko na huko ili tuone jinsi ya kusaidia hata kidogo hii probleme iweze kupunguka. Asante.
Asante. Wandugu wa mama na wazee, tukue na utaratibu katika mambo haya, sababu Hii inakuwa pia namna ya discipline, sababu wakati ambapo tu watu wanakuja kusaidiwa mchango kidogo, mkifarakana, alafu atasema ya kwamba wale ambao wamekuja kusaidiliwa wanakuwa na hali kama namna sio vizuri, inaleta sura mbaya. Alafu tutaweza, yani mkuu kiongozi ataweza kuita haya majina kwanza ya kwanza kwanza, na baadaye tutafuatilia liste baadaye, na atakuwa akipana hiyo msaada kwa wale ambao watakuwa wameanza kuitwa.
Ndio, merci, tunawashukuru.
Asante.
Merci baba, tunawashukuru. Tunashukuru baba yetu.
Pamoja sana wazee, ndafia kazi yangu.
You know X, you know X.
Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Minajiuliza kweli ndugu zangu, hivi ni lini yatakwisha ya majungu? Na ni nini tumemkosea Mungu? Kongo eh, Kongo. Nasikitika pia naumia napoona urithi wa mababu unavyoliwa na wageni, inanifanya nilie moyoni, kupambana miziwezi, ndo kwa maana niacheni niseme, kama nikufa nikufe kidume, ila message tabaki nasikika.
Kisha hapo tuliweza kuwapatia msaada huo, na hapa tunaweza kusikiliza wale waliofaidika na msaada huo wakitoa shukrani zao kwa wale wote ambao wanaendelea kupata kuwasaidia kutoka hapa na pale duniani kote mzima, hususan huko mjini Canada.
Majambo, kwa majina yako nani?
Jambo sana baba. Kasao Janet.
Mama, hii msaada ni kidogo ambayo inatoka katika kanisa la Yesu Kristo huko ngambo za Canada.
Ndio baba.
Unasema nini kuhusu hali ya msaada huu mchache ambao wameweza kukutolea wewe?
Tunasema kama mwenye alitoa msaada, Mungu amubariki. Wenye walikusanya kusanya, Mungu awabariki, kwa sababu tunateseka ndani ya ngambi. Tulikuwa na vitu, tulikuwa na manguo, tulishabakia buchi, tunalalaka mubivera na tulikuwa mnyumba za mzuri. Leo hatupate cha kujifunika, mvula inanyesha tia asubuhi mpaka magharibi, tuko tunalovana. Sasa Mungu abaongezee kwa ile yenye wametukumbuka, baendelee kutukumbuka sie wazee na vajane.
Asante na
Jambo.
Umepokea msaada toka kanisa huko Kanada, sijui unaweza ukasema neno gani?
Bo, mimi napigia wa aksanti waendelee kutusaidia na waponyeshe hii vita kameme.
Una ombi gani kwa serikali kwa muda huu?
Kwa muda huu omwe watufanyizie nguvu, tunatamani twende kulima kwetu.
Asante. Jambo mama, unapokea msaada toka kwa kanisa huko Kanada, sijui una neno gani kwa kanisa?
Tamu sana baba. Ambia Mungu aibariki aongezee, lakini msaada yetu tumalizia vyote mtu mutuombee turudie manyumbani kwetu. Vile ndio tuko nalia, tuko nalala mubaya, hatuna kashe, bulangeti balibebaka.
Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Lekifagio Honorable.
toto na wababa wapenzi. Tulianza kwanza kupana mzigo wa kwanza katika nafasi zingine. Alafu sisi si ONG kama vile tunazoea kusema kila mara wakati tunafika, hatuko watu ambao tunapana misaada kwa watu, lakini sisi ni waandishi wa habari wa television ambayo inaitwa Iyamba TV. Hiyo ni television ambayo inafuatilia hali ya vita katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, lakini inapatikana Uvira. Alafu sisi ni waandishi ambao tunafuatilia hali ya wale ambao wanakumbwa na hiyo vita, makusudi kuangalia kama tunaweza kupitia habari ambazo tunapana kwenye Iyamba TV katika ulimwengu mzima, wanatufata na wanakusanya kitu kidogo kwa ajili ya wale ambao wanateseka katika ya watu wengine. Si kusema kwamba tunafika kwa ajili ya kuwapatia watu wote msaada. Hata serikali haijawahi kuwapatia watu wote msaada hapa, lakini itatubidi kuwa na subira, yaani tuweze kuitika kama Hii hali hatuipendi, sio wote tunataka tunaweza tukarudi nyumbani wakati ambapo vita itaisha, tuishi katika maisha yetu ya kawaida. Lakini kama huyu mtoto tumemchukua kwa ajili ya kumpatia kitu kidogo ambacho wale ambao wanatusikiliza katika dunia ili waweze kumsaidia, isilete fujo kati yetu. Au contraire, inapaswa kutusaidia kwa sisi wote tuitikiane kusudi kesho kesho yake kuna mara msaada itakuwa mwingi, wakisikia hali ya magumu yetu wanaweza kututumia tena msaada mwingine kupitia Iyamba TV, alafu itufikie sisi wote. Lakini tuko na kitu kidogo ambayo walikusanya wao katika maeneo ili kuweza kuyafikiria wale ambao wanateseka, wazee na kanisa ambayo imetuma msaada huu kwa wale ambao ni wale wa vulnerable, tunaoita wa vulnerable, ni kanisa kutoka Canada ambayo ilikupata kuchanga mchango wa kwake mdogo, na kanisa hiyo inaitwa Eglise Evangelique de Jésus-Christ Le Beau Berger, ambayo inapatikana katika mji wa Halifax, ni katika mji mkubwa wa Canada, yaani katika nchi ya Canada. Ndio maana hiyo msaada sio watu wote wataweza kuipokea, ni watu 500 ambao tuliweza kuwakamata hapa na pale katika camp, alafu wale waliosalia kwa wale ambao wameweza kupata msaada huo, tumeweza kuja tena sisi wenyewe kusudi tuweze tukakamata jina kwa jina kwa kuangalia wale wanaoteseka tena zaidi kusudi wapate msaada huo. Mtatua razi wa mama na wa baba na wa ndugu wapenzi, yule ambaye aliweza kuandikwa hapa, sababu umetuona hata tukiingia katika kempi hapa tumekuwa tumetoka katika kempi lingine. Ndio maana tutaweza kuita moja kwa moja yule ambaye atasikia jina lake atakuwa akiitika jina la pili kusudi tuhakikishe kwamba kweli ni jina lake. Tunaelewana? Alafu nitaanzia kwa Sendegere. Karibu sana. Jina la pili ni Nyambunga. Nyambunga nani? Karibu sana. Karibu sana.
Kama hauandikiwe unashangia kule usiwe saa mtu juu hawatakuandika tena.
Ngiranuye. Karibu sana.
Andika leo.
Mugisha. Muranyi.
Unapokea msaada kutoka kanisa huko Marekani, sijui unasema nini kwa msaada huu?
Ikinyarwanda ndakibonye sinzi ariko sindi kukumbwira
Luiza. Karame. Luiza Nde. Emerance Nzita. Ndamwira Miriana.
Vitu vya Kongo
Tumusifu.
tunapaswa kuandika sie wenyewe tunazeeka, tunajizeekea, hatuna kazi tena ya kufanya nini.
Barianga. Mupatie. Barianga.
Ajiji hasho.
Zainabo Abdul. Safari Mugambo.
Jambo sana baba.
Kwa majina yako nani?
Kasao Janet.
Mama, hii msaada ni kidogo ambayo inatoka katika kanisa la Yesu Kristo huko ngambo za Kanada.
Ndio baba.
Unasema nini kuhusu hali ya msaada huu mchache ambao wameweza kukutolea wewe?
Tunasema kama mwenye alitoa msaada, Mungu amubariki. Wenye walikusanya kusanya, Mungu awabariki, kwa sababu tunateseka ndani ya ngambi. Tulikuwa na vitu, tulikuwa na manguo, tulishabakia buchi, tunalalaka mubivera na tulikuwa mnyumba za mzuri. Leo hatupate cha kujifunika, mvula inanyesha tia asubuhi mpaka magharibi, tuko tunalovana. Sasa Mungu abaongezee kwa ile yenye wametukumbuka, waendelee kutukumbuka sie wazee na vajane. Ile hali.
Asante, nashukuru mama.
Amena.
Ni Kasao.
Kasao Janeti.
Bahati we Bahati.
Cha watu mbili.
We nani? Wete nani? Wete Mwami. Ukosha maliza. Bahati Wete Mwami.
Mzee chukua
Marta. Marta Ezekiel. Ezekia.
Wale watoto, ongelesha mtoto.
Kuya. Jambo dada. Jambo dada. Jina lako nani? Umepata msaada hii kidogo kutoka kanisa.
Chunga Ionekane ni msaada gani kusudi sio kwamba haikuonekana. Kamata kwa mkono hii hata basi.
Umepata msaada kikwembe kutoka kanisa kutoka Canada la Aliski, unasema nini katika hali hii? Kuna mara hapa unaishi namna gani hapa katika kempi la
Njala, tulilala mkivera mvula ikatunyeshea, basi tunashinda njala na kulala njala siku Mungu ambariki Mungu.
Mnaweza penda tena siku zingine wafanyeje katika hali?
Tasipenda tena barudie batuletee.
Jina lako nani?
Martha Ezekiel.
Asante.
Nasikitika lia naumia napoona urithi wa mababu unavyoliwa na wageni, inanifanya nilie moyoni, kupambana miziwezi, ndio kwa maana niacheni niseme, kama nikufa nikufe kidume, ila message tabaki nasikika. Kongo inazorolikwa na kushikwa kama mfuko wa uchafu jamani. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo we Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo we Kongo.
Nini? Aha. Ulitokaka wapi? Katembe. Katembe ni wapi?
Ngambo ya Malehe.
Malehe, asante.
Acha mtoto kusikilizana.
Jina lako nani? Sema sana na sauti uko kwenye TV.
Divina Elizabeth.
Divine Elizabeth, umepata viatu na kikwembe, unaambia wale waliokusaidia kutoka Canada unawaambia nini? Kupitia Iyamba TV? Aha. Unasema ulitokaka wapi? Sema sana.
Katembe.
Asante. Oza. Mulete Alliance Muoza viatu.
Viko ndani.
Viko ndani.
Muko viatu vya zone. Vala vipi?
Alliance Muoza.
Balisha vitosha.
Alliance habari. Unapata na kikwembe, unaambia bale wenye wamekutumia kikwembe kutoka Canada, unabambia nini kupitia Iyamba TV? Aha. Na kunaona kwenye TV wakuone ya kwamba umepokea kikwembe na kiatu kutoka Iyamba TV kutoka kanisa la Yesu kutoka huko ngambo za Canada. Unasema nini tena?
Kwenye tulitokea Kichanga.
Mnaishi hapa namna gani?
Shamba tulikimbia tuna manguo. Tulipa manguo.
Makeziba.
Mungu awabariki. Mlifaa mketuletea na chakula.
Asante. Nashukuru sana. Noah. Ai. Saba.
Na vyote ambavyo viko ndani umpatie. Vyote ambavyo viko ndani vya kwake.
Upatia vikamate mikono vyote.
Hamna hata iwe baki ndani.
Sawa. Asante. Unasema nini kuhusu wale ambao wamekupatia viatu?
Mwache kusukumana. Mtache fujo tate.
Asante. Jina lako tena nani? Asante.
Ndafia kazi yangu. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo we Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo we Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Minajiuliza kweli ndugu zangu, hivi ni lini yatakwisha ya majungu? Na ni lini tumemkosea Mungu? Kongo we Kongo. Nasikitika lia naumia napoona urithi wa mababu unavyoliwa na wageni, inanifanya nilie moyoni, kupambana miziwezi, ndo kwa maana niacheni niseme, kama nikufa nikufe kidume, ila message tabaki nasikika. Kongo inazorolikwa na kushikwa kama mfuko wa uchafu jamani.
Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo we Kongo, Kongo ya mababu.
Na ni hapo tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa ninyi wote wasikizaji wote wa dunia yote mzima ambao mnaendelea kujitoa ili wahami wa vita waweze kuendelea kupata kuishi ingalau wanaishi mbalimbali na makao yao ya kawaida. Unaweza kuendelea kusaidia wahami kwa namba hiyo ambayo unaona chini ya filamu hapo, ili kuwasaidia wahami wanaoishi katika maisha duni ndani ya kempi mbalimbali. Aksanti kwa ninyi wote watazamaji wa Iyamba Lyetu TV. Mimi ni Moses Mumbere toka jimbo la Kivu ya Kaskazini, hapa mjini Goma, twasema kwaherini.